Kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akakufunulia na kuna vitu ambavyo Mungu kwa ajili ya utukufu wake akufunulia na nyamaza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na vile ambavyo hakufunulii si kwa sababu wewe ni kipofu. Amesema hivi, sitaki kumsumbua mtu wangu, ngoja tu nimpige hichi kitu, nimpige hii surprise, nimpige hili jambo. Haleluya. Lakini kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikatokea katika maisha yako kwa sababu ya upofu, na upofu ambao unasababishwa na kuto kuyaishi maagizo ya Mungu. Namna ambavyo Mungu anataka ufanye we haufanyi. Anasema wataota ndoto. Tunafahamu kwamba ndoto ni mlango ambao Mungu anautumia kusema na mtu. Lakini kuna watu leo hawaotagi hata ndoto. Ndoto tu, hata hauti ndoto anacheza, hauti ndoto yani hauti ndoto ya aina yoyote ile. Yaani akilala saa 1 mpaka saa 1 kesho hauti ndoto yote. Na wengine akiota ndoto anasahau. Mwanzo ushangaa anaamka anapumua, nimeota ndoto ya kutisha lakini nimesahau. Fahamu tayari kuna upofu katika hilo eneo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenye kongamano hili huo upofu unaondoa katika jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Utawajua lakini wao hawatakujua. Utawaona lakini wao hawatakuona. Sema amina.
Amen.
Sasa haya mambo yanatambulikana kwa mtu wa rohoni. Alafu mtu ambaye amekomaa kiroho. Sio unafunuliwa mchawi fulani unaanza kwenda kumkwida tai. Bwana Yesu apewe. Mungu lazima akupime uwezo wako wa kupokea, kustahimili. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ndio maana kuna kipindi fulani palitokea mtu mmoja, yeye ukifika akikuombea anakuambia mchawi wako ni fulani. Pakaibuka songo mbingo kweli, watu wakaanza kugombana kwa sababu maana saa mwingine na hapana, anikomie vana vangu sijui nini, tafrani kabisa imetokea. Haleluya. Kuna mtu alikujaga hapa kuombewa, nikafunuliwa jambo nikasema ili simwambie. Maana nitakapomwambia huyu mtu, hey, nimepima kilo yake nikaona kilo yake ni ndogo. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vingine Mungu anaweza akakufunulia. Saa nyingine kimdomo chako hakijakuwa hakinaga kufuli. Wanasema friji lako haligandishi. Hey, Bwana we, nimeoteshwa ndoto. Hey, nimefunuliwa Bwana. Hey, fulani yuko hivi. Hey, yani nimeonyeshwa Bwana. Hey, nimeonyeshwa Bwana. Nimefunuliwa jambo fulani. Hey. Sasa Mungu anakuja kukuuliza kwamba nimekueleza ili ukamwambie. Manake Mungu hataki sisi tu, yani tujionyeshe kwamba sisi ni maarufu sana. Biblia inasema kwenye ile Wakorintho tulioisoma, Wakorintho wa kwanza sura nafikiri ya 4, mtu na atuhesabu sisi tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za nani?
Za Mungu.
Za Mungu, mawakili wa siri. Manake sio kila kitu Mungu atakachokufunulia lazima ukamwambie mtu. Na mbaya zaidi sasa. Haleluya. Mbaya zaidi ambayo inasababisha kwamba mara nyingi Mungu anashindwa kukutumia kwa viwango vikubwa. Kifua. Hebu sema kifua. Maana unaweza ukafunuliwa jambo kumbe ni la wakati ujao, wao ukalitafsiri ni la wakati huu. Nimefunuliwa fulani ni mzinzi bwana. We hafai kabisa. Kumbe hilo neno sio la wakati huo.
Ni la wakati ujao, kwamba ombea jambo linamnyemelea mtumishi fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ndoto inaweza ikaeleza mambo yaliyopita, yaliyopo au yanayokuja. Sasa wewe hujui kuzipambanua nyakati. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka siku hizi tatu Mungu akutengeneze. Sawa eh? Mungu afanyeje? Akutengeneze uone maono wazi wazi. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ufunuliwe vitu wazi wazi.
Wazi.
Maana kuna watu tukisimama tukisema ninaona malaika amesimama hapa, wanafumbua macho wanaangalia malaika yuko wapi? Yuko wapi? Mbona hatumuoni? Na wengine wanafikiri ni hadithi. Wanasema naona makerubi wako, anaanza kufungua ni wapi? Bebana huyo mtoto. Bebe. Amen. Wanaanza kushangaa. Tunaona nyota hapa, ninaona nyota zinang'aa, zinaingilia watu. Mtu anaanza kufungua macho, hiyo nyota iko wapi? Mbona haionekani? Wangapi wako tayari kupokea maono ya waziwazi katika jina la Yesu? Haleluya.
Amen.
Sema amina, amina.
Amen.
Usiishi kwa mazoea. Sema amina.
Amen.
Ishi katika kanuni na taratibu za Mungu anavyotaka. Na ukijikuta umekosea, kuwa mwepesi wa kutengeneza. Sawa eh?
Amen.
Ili Mungu asije akakufanya kuwa kipofu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja tumalize tena tukaombe. Wakati fulani Ahabu, Mungu akasema ni nani atakaye kwenda kumwangamiza Ahabu? Sema amina.
Amen.
Huyu akasema hiki, yule akasema vile. Mungu akaona hakuna hapa chenye maana. Likaibuka pepo la uongo. Uongo. Roho ya uongo. Amen. Roho ya uongo inapomkamata mtu inampofusha, inamfanya mtu awe nani? Kipofu. Pepo la uongo likasema mimi nitume, nitaenda nitaingilia manabii wake, watatabiri uongo. Kweli ikafikia wakati Ahabu akaitisha watu, akaitisha na mfalme wa Israeli, mfalme Yehoshafati, wakina Zedekia pale, manabii wakaanza kutabiri. Wakasema nenda Bwana atakupigania, utawapiga. Yehoshafati akamwambia Ahabu, je, hakuna nabii yoyote hapa ambaye tunaweza tukauliza je kutoka kwake? Ahabu akasema yupo mmoja anaitwa Mikaya, lakini waga anitabiriage vizuri. Madhara ya mtumishi wa Mungu kutokwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu yanasababisha pepo wa uongo anaweza akaingia ndani yake. Kwa tafsiri nyingine tunaweza pepo la utambuzi likaingia ndani yake likaanza kutabiri uongo. Bwana asifiwe. Jamani, amina.
Amen.
Ndio maana mimi mtu ambaye unakuta kwamba ana huduma ama ana karama ya kinabii huwa namwangalia sana, namtahadharisha sana. Kwa nini? Asipokuwa makini anaweza kaingiza gari korongoni. Lakini tunatambua kabisa kwamba kila unabii ambao unatolewa lazima tuupime kulingana na neno la nani?
Amen.
La Mungu. Sasa ili Mungu aweze kukutumia vizuri, ishi maisha Ya utakatifu, ya kumpendeza Mungu. Acha michanganyo, acha uongo, acha fitina, acha uzushi, acha mdomo. Tulia na Mungu, uyaone ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mpaka Jumamosi hapa tutawaona manabii wa Bwana. Pige Bwana Yesu makofi. Na tutaomba kwa namna ya ajabu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na kipindi nasema jamani, tusafiri tutoke hapa twende, yani uko hapa kimwili lakini safiri nenda mahali fulani. Kuna wengine sasa, mbona niko hapa hapa? Lakini waliokuwa rohoni ambao wanaelewa hicho kitu, unajikuta kabisa wameshahama, hawapo, wameenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani ni maombi yangu hizi siku tatu ziondoe upofu katika jina la Yesu kwenye maisha yako. Usiwe kipofu tena katika jina la Yesu. Lakini nataka nikufundishe sababu za mtu kuwa kipofu. Tumesema usiishi kwa mazoea. Kuishi kwa mazoea na kuto kuona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Ile hofu ya Mungu isiondoke kwako. Usimwogope mtu sana kuliko kumwogopa Mungu. Usimwogope mchungaji sana kuliko kumwogopa Mungu. Unaficha vitu, unamficha mchungaji, lakini Mungu hujui kwamba kuna Mungu aonaye sirini. Bwana asifiwe. Ukishaona mtu anasema mchungaji akijua hii sijui itakuwaje, wewe ni kipofu. Wewe ni nani?
Oh.
Kipofu. Sasa mchungaji akijua sijui itakuwaje, mzee wa kanisa akiona sijui itakuwaje. Yuko Mungu anayehukumu siri za wanadamu. Huyo Mungu ndiye ambaye unatakiwa usimfiche chochote. Sema amina.
Amen.
Maana yake ni kwamba mchungaji ni mwanadamu. Sema amina.
Amen.
Usifiche chochote. Mungu aturehemu sana. Natamani kanisa watu tuwe na hofu ya Mungu zaidi. Tujue kwamba yuko Mungu ambaye anatuchungulia kwenye mambo yetu ya siri. Yale ambayo hakuna yote anayeyaona, Mungu anayaona. Natamani Mungu atuondolee upofu kabisa katika hayo maeneo. Tuwe wana wa nuru. Sema amina.
Amen.
Binti uwe binti wa nuruni, kijana uwe kijana wa nuruni. Usemi wako, mwenendo wako, tabia yako, uvaaji wako, kila kitu chako kiendane na nuru iliyo katika Kristo Yesu. Maana yake ujitambue kwamba wewe ni special, ni mtu special kutoka kwa Bwana. Wewe ndiye mwenye suluhisho la hao watu wenye tabia za mwilini. Wewe ndiye ambaye unawajua lakini wao hawakujui. Usiishi kama mpagani, ishi kama mtu ambaye ametoka kwenye nuru ya Yesu Kristo. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikuache hivi mtu wa Mungu. Yesu alimpiga, walimchoma mikuki, lakini nataka nikuambie Mungu hakuruhusu wamtoboe macho. Haleluya. Kwa hiyo kama Yesu hakutobolewa macho, na sisi hatutatobolewa macho. Tutaona yote, tutajua yote. Sema amina.
Amen.
Sijui kwamba wangemtoboa Yesu macho ingekuwaje, lakini Mungu hakuruhusu. Aliruhusu wampige mkuki kwenye ubavu, aliruhusu wamchape mijeledi 39, aliruhusu wamchome misumari, lakini macho yake waliambiwa wasiaguse. Sikia nikuambie, macho ya rohoni ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Usikubali kupoteza hiyo nuru, usikubali kupoteza hiyo nuru. Sema amina. Haleluya, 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 haleluya. Haya, ya. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Simama.